Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye ukumbi tukiwa katika dakika za lala salama tunapozungumzia maswala yanayochipuka kwenye mswada wa fedha mwaka wa 2023. Na Rodriguez, kuna maswala mengi tu yanayojitokeza hapo, mojawapo ikiwa ni pia maswala ya ushuru kwa bidhaa za urembo.
Naam, Mashirima, niliweza kuona kwamba bidhaa za urembo ama bidhaa za vile vipodozi haswa vya kina mama vimeweza kuongezewa ushuru marudufu.
Naam.
Kwa hivyo hapa ningependa kusema kwamba serikali inafaa iangalie suala hili la vipodozi ya kina mama. Manake nilivyosema pale awali ni kwamba tulipokuwa katika kile kipindi cha COVID, ndoa mingi ziliweza kuvunjika, watu wakaweza kukosa kazi. Na katika maisha yetu ya kila siku huku mtaani ndoa huvunjika na hata mahusiano huvunjika. Na kwa njia moja ama nyingine, yule mwanadada ambaye ndoa yake imevunjika ama mahusiano kuvunjika, inabidi arudi sokoni. Si namna hiyo, inabidi arudi sokoni. Na akirudi sokoni na apate pia bei ya vipodozi imepanda kidogo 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 pale sokoni, pia naye hataweza nunulika pale sokoni, manake wanaume sasa hivi wanaangalia jinsi ulivyojipodoa.
Imepanda kwa 5%.
Kwa hivyo serikali iweze kuangalia masuala ya vipodozi vya kina mama na iweze kurudisha bei pia chini, ili wanaporudi pale sokoni wao wamejipodoa vizuri na wapate wanunuzi.
Naam, na naona hayo mapendekezo ni kwamba kama human hair na bidhaa zingine kama hizo iweze kutozwa 5%. Nazo hizi zinaitwa wigs, false beards, eyebrows na eyelashes 5%. Kucha bandia pia iweze kutozwa ada ya 5%. Wenyewe tukirudi soko tutateseka. Rioba, kuna swala lingine ambalo rais alitaja kuwa wakati wa Kenya wanalalamika kwamba kuna majukumu ambayo ameyatoa kwa kama vile hawa mawaziri wasaidizi hawa CAS, akisema kwamba anahitaji mikono zaidi kuweza kutekeleza zile ahadi zake. Je, unadhani Wakenya wanapaswa kumwelewa kwa hilo?
Mimi nachosema ni hivi, alionao sasa hivi bado ni wachache, anahitaji wengi zaidi ya hao alionao. Lakini swali lazima ujiulize, nimevuna nini ili niwaongeze hawa? Kwa sababu hawa wanahitaji kulipwa, wanahitaji malipo, hawaji kufanya kazi ya kanisa. Ina maana wanakuja, hata mtu anafanya kazi kanisani Asha siku hizi analipwa. Umenisikia? Hawa watu wanahitaji kulipwa. Rais amejipanga vipi ndio anapoongeza watu hawa wawe na malipo?
Naam.
Hapa ni kwanza arekebishe uchumi. Akisharekebisha uchumi ndiye atawaajiri hata zaidi ya hawa, kwa sababu bado ataendelea kupanua. Anavyozidi kupanua wigo, unavyozidi kuwa mkubwa, anahitaji watu, kwa sababu hawezi kupanua wigo hauna watu. Lazima aweke watu. Hawa watu wanahitaji kulipwa. Kwanza unaangalia kapu langu la asali linalinganaje, lina nini mle ndani. Ukishafikia level hiyo, ongeza watu ili ndio wakusaidia. Unahitaji mikono mingi zaidi ya hii alionayo, anahitaji mingi. Kwanza tuione sehemu zote za nchi hii, zisionekane zinaegemea sehemu moja, kwa sababu rais ni nembo ya taifa. Wewe unafaa umweke kila mmoja katika sehemu, kwa sababu keki hii ambayo tunaitaka sasa hivi sisi wa Kenya tunataka ipite kwa kila mmoja, ndio kila mtu ajivunie kuwa Mkenya. Ukisema kwamba nitatengeneza kazi milioni 2 ndio hao wengine waingie, ni lini hiyo Wakenya wakisubiria? Saizi kwa hii miaka miwili mitatu, rais asipokuwa makini, watoto hawataenda shule. Nchi hii tutaendelea kutengeneza vilaza. Vilaza maana yake watoto wajinga ambao hawajasoma. So lazima aamke, aangalie vitu ambavyo vina kipaumbele ni vitu gani ili avitengeneze, kwa sababu hapo mbele naona kuna mteremko ambao tutaenda kuingia mtoni.
Haya, naomba kauli zenu za mwisho kwa dakika moja moja, moja na nusu. Ujumbe wako kwa rais na pia kwa Wakenya wakati huu ambapo mambo ni magumu na kuna huu mswada wa fedha ambao kama utafaulu Utafaulu bungeni. Utawaambia nini Rodriguez?
Na Mashirima, nikimalizia mimi ningependa kusema kwamba wasia wangu haswa ni kwa wabunge wale ambao tuliwapeleka pale kwenye bunge ili kuweza kutuwasilisha, ile inaitwa representation kwa lugha ya Kimombo. Tafadhali wacha tuone kwamba wale wabunge ni paka na sisi hapa wananchi ni panya, na sasa sisi ni wajawazito. Tunaomba wasije wakatula kabla tujifungue. Watupe muda tujifungue ili tuweze kuimarisha uchumi wa nchi. Na wananchi nao wale ambao wamefinyika zaidi, pia ningeomba tuweze kuwa wavumilivu na pia tuweze kutafuta mbinu mbadala za kuweza kujipatia mapato.
Naam.
Bora isiwe ni mbinu ambayo inamfinya Mkenya mwingine ama inamuibia Mkenya mwingine ili nawe uweze kujinufaisha.
Rioba.
Mimi nataka niseme hivi ili nakwenda kwa rais moja kwa moja. Rais ni nembo ya taifa. Nafikiria kila Alhamisi anakaa na baraza la mawaziri. Ajaribu kulicontrol baraza la mawaziri, linapotoka nje lisimwekee chuki na wananchi. Hiyo ni moja. Pili, Wakenya nataka niwaambie hivi, ni maoni yangu, si maoni ya mtu, ni maoni yangu. Kurekebisha uchumi sio rahisi vile wanafikiria. Wampe rais muda mrefu, isipokuwa wasinyamaze nao wapige kelele wakiwa huko. Rais, tunalala njaa, ndiye ajue bado kuna watu wanaumia. Isipokuwa wanahitaji kumpa rais muda mrefu sana, si mwaka mmoja, si miwili, si mitatu. Kuna uwezekano tukaenda hii miaka 5 tukapiga nje bila uchumi kubadilika. Uwezekano huo ni mkubwa. So hapa itategemea wale wanaomshauri rais ni watu wa namna gani, wametembea nchi hii namna gani. Kuna mtu ametoka Budalangi amekuja Nairobi, haijui Mombasa, amebatika, amepewa ushauri kwenye ofisi ya rais, kwa hiyo hawezi jua Kenya hii vile imekaa.
Na kwa wabunge ukimalizia.
Wabunge, naomba wabunge hawa jamani, tumewachagua, tuliwapa dhamana hii tukiwa na matumaini makubwa. Rudini kwenye majimbo yenu, acheni kukaa Nairobi mkila chapati na mandazi. Rudini kule chini, ndio wananchi wawaambie wanataka nini, msiropoke kwenye majukwaa.
Naam.
Hilo ndio nitakalo waomba wabunge wetu na maseneta.
Asante sana Edward Rioba pamoja na Rodriguez Ranalo kwa kutupambia ukumbi hii leo. Jumbe zimekuwa ni nyingi, ni vile tu muda haunasi, naambiwa kwa sasa tuweze kutamatisha ukumbi, lakini ni mdahalo ambao bila shaka unaendelea, na unajua kwamba kuna lile swala la public participation. Sasa huu ndio muda. Kuna mtu niliona mahali alisema kwamba hii weekend ama huu ndio wakati wa kuwaita wabunge na kusema sikiza, wewe unatuwakilisha, ukifika huko tetea maslahi yetu. Naitwa Mashirima Kapombe, nitarejea hivi punde na taarifa kuu za sasa.